Watu ya Kimana, si mnajua mimi ndio mtu ya mkono ya William Ruto? Si mnajua mnataka kutuchagua tarehe 9? Kazi yetu ya kwanza ni kupunguza bei ya unga na bei ya vyakula. Tumekubaliana? Kazi ya pili ni kupunguza bei ya mbolea fertilizer kutoka 6800 mpaka 2500. Tumesikizana? Kazi ya vile kulikuwa wakati ya Mwai Kibaki, unapeleka mtoto na hakuna kitu unalipa shule. Tumekubaliana? Kazi ya nne ni mkopo biashara. Wale wanafanya kazi ya ng'ombe, kazi ya bodaboda, kazi ya duka, mnakopa pesa, mnainua biashara. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Si mnajua hii mzee kitendawili ameingiza baridi, ameogopa kwenda debate. Mumepata habari? Si wiki jana nilikuwa pale na Martha Karua. Mliniona? Nilimnyorosha sikumnyorosha? Nilimnyorosha. Ndio hii mzee ya kuzimia ameogopa William Ruto. Unajua hiyo debate mliona vile naenda. Lazima uongee ukisimama, usimame dakika 90, 1.5 hours. Sasa hii mzee ya kuzimia ameogopa kusimama 1.5 hours. Ameandika barua ati debate ifanywe kama watu wamekaa chini. Imekataliwa. Sasa ameogopa, lakini tumeambia kiongozi wetu William Ruto akuje asikuje, ufike pale na ufike mapema. Kwa hivyo leo saa 1 William Ruto atakuwa pale, ataguruma kama simba. Mtaangalia TV saa 1? Mtaangalia? Watu ya Kimana mko sawa? Mnangoja tarehe 9? Si mzee ya kuzimia ametukana sisi juzi, ati wale wanavaa nguo ya mtumba ni nguo ya maiti. Si bibi yake amesema atafunga kanisa. Mkiangalia hii mzee ya kuzimia vile anaongea, ni uzee ama ni kuchanganyikiwa? Ni uzee ama ni kuchanganyikiwa? Ama ni zote mbili? Uzee na kuchanganyikiwa zote pamoja. Harambee! Harambee! Mnataka tufukuze kitendawili aende nyumbani? Aende Bondo. Sema aende. Aende. Watu ya Kimana tusaidiane. Mzee kitendawili tuweke kwa wheelbarrow, tusukume express mpaka Bondo. Sasa mtatupatia gavana wa UDA huyu Katole Metito. Anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Aingie asiingie? Katoo aingie asiingie? Si huyu Katoo amepeleka nyinyi vizuri miaka 20, amejenga mashule, amepeana basari, ameunganisha jamii zote, ameinua biashara, anapenda watu, hana wivu, hana kinyongo. Katoo aingie asiingie? Wangapi wanasema Katoo aingie kama gavana? Kutoka hapo tuko na seneta wetu wa UDA anaitwa Oleseki. Aingie asiingie? Oleseki wa UDA aingie asiingie? Wapi kule Oleseki kama seneta wetu? Tuna huyu mama wetu Mama Lea wa UDA, amesimama kiti cha wamama na tikiti ya UDA. Mama Lea aingie asiingie? Anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Wapi nione kura ya Mama Lea kwa tikiti ya UDA? Tumekubaliana. Huyu MCA wenu James Kuya wa UDA anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Wacha nione kura ya MCA James Kuya. Tumekubaliana. Huyu mjumbe anaitwa Kutata wa UDA anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Kutata ingia asiingie? Kutata ingia asiingie? Wacha nione kura ya Kutata wa UDA, kura ya Kutata, kura ya Kutata. Pia tuko na huyu anaitwa Menjo. Siasa yako si mtaamua? Si mtaamua? Si nyinyi ndio wenye kuamua? Huyu wa chama cha kazi, si hata yeye amesimama, si mtaangalia? Hapa ni UDA, si UDA? Ni UDA, si UDA? Mtaamua, mtaangalia. Harambee! Harambee! Ningetaka nimuitie kijana amuimbie kidogo.
Mjumbe wa starehe Charles Njagua. Wapi makofi ya Charles Njagua? Aibe kidogo Charles Njagua.
Watu wa Kajiado hamjambo? Tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni UDA ama si UDA? Ni Hustler ama ni kuzimia? Ni William Ruto na Gachagua ama ni babu na nyanya? Tunawashukuru sana na tumefurahia sana. Tumekuja kuwakumbusha tarehe 9 mwezi wa 8 kura ni kwa William Samoei, na sisi tumejipanga. Kama huko Mount Kenya, huyo mzee wa kitendawili rais wetu alijaribu kumleta hata kama amembeba na leso kama mtoto mdogo. Sisi tukasema hatutaki mzee wa kitendawili. Hapa Kajiado mmesema hivyo. Mutasimama na William Samoei Ruto. Mutatupatia gavana Katoa kuwe gavana hapa. Mutatupatia senator wa UDA, women rep wa UDA na MP wa UDA. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Wale wa hapa wao mtakuja kuongea baraza, wacha tupatie viongozi ya mbali, si ndio? Huyu Mama Lea anatosha hatoshi? Mnataka kusikia sauti ya Mama Lea? Huyu mama wa UDA, kura yake iko ama iko? Haya, Mama Lea sema jambo.
Harambee! UDA, watu wa Kimana tunawapenda sana. Mimi naitwa Lea Sopiato Sankaire, nawania kiti ya Women Representative. Tumekuwa hapa, tumeongea na nyinyi, tumejadiliana, na tarehe 9 mwezi wa 8 kwa majaliwa ya Mungu tunaomba kura yenu kwa heshima na kwa unyenyekevu, alafu William Samoei Ruto awe rais wetu wa Jamhuri ya Kenya wa 5 katika hii Jamhuri ya Kenya.
Asante.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante. Tuko na seneta wa UDA anaitwa Oleseki, anatosha hatoshi? Aseme asiseme? Aseme asiseme? Oleseki, sema jambo kwa watu ya Kimana.
Asante sana. Asante sana, asante sana watu wa Kimana, hamjambo. Hamjambo watu wa Kimana. Bwana Yesu asifiwe. Enda subabokin. Muriega. Asanteni sana. Tunasema ya kwamba watu wa Kajiado wote kutoka Ngong mpaka Loitoktok mpaka Mosiro wameamua ya kwamba ni Hustler Nation. Si ni hivyo? Mmekubaliana na sisi? Tumekuwa na nyinyi kila wakati, tunajua kwamba tutaendelea kuwa pamoja na nyinyi, maana tumeamua tarehe 9 ni Hustler Nation. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Haya, tuko na spika wetu wa National Assembly, kiongozi wetu Justin Muturi, mheshimiwa.
Hai, Kimana mjambo? Hebu tusalimiane hewani. Namna hiyo. Sasa Kimana nataka kuwauliza, nyinyi ni wa Hustler ama ni wa kitendawili? Hustler ama kitendawili? Nyinyi ni Azimio ama ni Kenya Kwanza? Azimio ama Kenya Kwanza? Kwa hivyo nyinyi ni watu wa William Ruto. Hebu nione kura ya William Ruto hapa jameni. Nataka kuja tu kuwadhibitishia kwamba sisi upande ule kwa mlima tumefunga. Na hata leo mzee amejaribu kupelekwa kwa ile bali ya Njuri Ncheke, kumeleta taabu. Kwa sababu najua mzee hawezi kuingia pahali ile pahali iko shida. Ile hapana ingiza tu mtu yoyote ambaye anatembea tembea namna hii. Mzee amejaribu lakini ameteleza. Sasa hapa Kimana nyinyi na Kajiado nzima, kweli nyinyi mnaweza teleza? Kwa hivyo tunaona serikali hii pamoja na nyinyi. Harambee! Sasa kwa sababu vijana, kwa sababu mnajua kazi ya spika, ikifika masaa hii ya jioni jioni lazima tuamue. Pale bungeni lazima watu wanaamua. Na njia ya kuamua ni kuuliza watu swali ndio tujue ni nani ameshinda. Mnajua hivyo? Si hapo iko order? Order, order, order Kimana, order, order there. Si mnajua hivyo? Sasa watu wa Kimana, tarehe 9 Mwezi wa 8, kura ya rais mumeniambia ni William Samoei. William Samoei. As many as of that opinion say aye. As many as the contrary opinion say no. The ayes have it. Kimana, we love you.
Asante. Tumesikizana Kimana. Huyu gavana Ole Metito mtapatie nafasi atembee pahali ajulikane. Nataka kumwambia si ni mtoto hapa nyumbani, mupatie nafasi aende pahali ajulikane vizuri. Tumekubaliana, mtamshikilia hapa nyumbani, yeye atakuja kuongea na nyinyi. Sasa nyinyi polisi msikie, nyinyi polisi mumeumia kama Wakenya. Tangu Mwai Kibaki aende hamjapata mshahara, hamjapata nyongeza, gharama ya maisha imegonga nyinyi, mumeumia. Serikali yetu ya William Ruto imefikiria nyinyi. Ndani ya siku 100 police officers wote tutawaongeza mshahara na marupurupu. Na hao officers pia tunataka wakuwe waungwana. Mkipata mshahara kubwa mkuwe waungwana, muachane na mambo ya kitu kidogo. Mpate kitu kikubwa muachane na kitu kidogo. Tumekubaliana? Na hao polisi tunataka wakuwe marafiki ya raia. Ikifika next year, rafiki ya polisi ni raia. Polisi akipatana na wewe usiku, umekunywa moja mbili ya kutafuta usingizi, akuweke kwa Land Cruiser, asikupeleke polisi, akupeleke nyumbani kwa bibi yako ukapumzike. Harambee! Wapi kura ya William Ruto, kura ya William Ruto, kura ya William Ruto. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.